Hizo.
Wahid sanina salasa arba.
Huo mtaji mzuri utakusaidia kula hapo, usiache.
Iache na mimi ndo na nini naitafuta hiyo.
Umekula umeshiba.
Nashika babaya.
Umekula umeshiba, maana mimi sio mtu wa
Mustafa,
Beka.
hivi we mzee uko sawa sawa kabisa eh? Yaani we mzee umemwacha mtoto wa watu yuko hospitalini, yuko hoi kitandani, hajiwezi.
Aya.
Eh, we ndo msaada mkubwa. We umekaa hapa unapiga soga.
Sasa wewe ulitaka tukalale wote kule hospitali, hiyo bili utalipa wewe?
Ha?
Mbona una adabu?
Ah, tulia bwana.
Mimi nilijua kwa akili zangu ndogo na umri wangu huu, nilijua watu wenye mvi wanakuwa na busara sana. We mzee kumbe bure kabisa eh? Wewe hapo mwenye maradhi yako, mwenye maukimwi yako wewe. Eh, yamezaliana kibao kaenda kumuua mtoto wa watu pale kitandani. Alafu unasema nini sasa hivi?
Hivi wewe kweli kichwani una akili kweli wewe? Wewe unaweza unatoka huku unakuja kupaka za mishombo hapa sio? Unaweza kunyazini mbele za watu hapa sio? Wewe. Acha.
Sasa kuburuzi bwana
Wache
Basi tafadhali.
mimi nitakutengeneza wewe.
wewe utengeneza watu kutengeneza mbona?
Basi.
Punguza jazba.
Umwezi atakuua huyu baba.
Hawezi.
Baba atakuua.
Unene wa bure huu.
Huyu kijana.
Unene wa bure.
Punguza jazba.
Wewe umwezi. Wewe.
Wewe sasa kijana wako.
Wewe.
Huyu sasa kijana wako huyu.
Wewe.
Wewe mtoto kuja kuniambia mimi mbona
Wewe
Wewe mzee.
unanipikia sio?
Utakuwa na msala mzee, tulia.
umri huu kweli unaweza kupigana naye eh?
Mzee, hebu punguza jazba baba. Anazungumzika, punguza jazba. Wewe sasa sana kijana wako mzee.
Sio kijana mjukuu wako.
Pole. Pole.
Mjukuu hasa sio kijana.
Pole.
Pole.
Pole baba.
Pole baba.
Ah.
Basi basi, mwache baba.
Pole pole mzee.
Punguza jambo.
Pole pole.